Kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo kwa ukombozi wetu alipokuja duniani. Kwa hiyo haina ulazima sana tuelewe kwamba ndiyo tarehe kamili, lakini tunachoelewa alikuja kufanya nini na kwa nini tunaadhimisha sikukuu hiyo. Kwa hiyo katika swala la tarehe usifike sehemu kajikwaa, au wakati mwingine usielewe juu ya Christmas kwamba kwa nini iko hivi. Lakini siri nyingine ambayo imejificha pia ni kwa nini tunasherehekea. Wengi tumekuwa tukijua tu kwamba Christmas ina maana gani kwa juu juu, lakini hatujui ni kwa nini tunasherehekea. Ninakuja kukwambia leo kwa nini tunasherehekea. Wengi wamefika sehemu hawajui kwa nini Christmas ipo, kwa nini tunasherehekea. Ndio maana utakuta wengi wanaangalia nguo za thamani kwamba siku ya sikukuu nihakikishe nimevaa nguo nzuri, angalau na mimi jirani yangu anione, angalau na mimi rafiki yangu anione, kitu ambacho sio sahihi katika Christmas. Lakini pia watu wamefika sehemu wanatamani kwamba sikukuu, siku ya sikukuu ale chakula kizuri kinachopendeza na yeye aonekane angalau basi ni wa thamani. Kwa hiyo ni kitu ambacho wanafanya tu, lakini hawajui. Lakini pia ni katika siku ya Christmas wengi wameitumia kufanya uchafu. Uovu mwingi umetendeka siku za Christmas. Wengi wamefika sehemu wakaielewa Christmas ni kama ni nafasi ya wao kukutana na wapenzi wao. Utakuta uzinzi mwingi unatendeka siku za Christmas. Utakuta uchafu mwingi unatendwa hasa na vijana kwa sababu ya Christmas. Ni kitu ambacho si sahihi, ni kutokujua maana ya Christmas. Kwa nini tunasherekea? Tunasherekea Christmas kukumbuka kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alitabiriwa na manabii mbalimbali, tukianzana na Isaya katika sura yake ya 9 alitabiri ya kwamba atazaliwa mtoto wa kiume au mmepewa mtoto wa kiume, na anataja kitu ambacho mkombozi ametuletea kama nafasi ya uhuru kwetu. Lakini bado nafasi kubwa ambayo tunatafakari katika Christmas hii ni kwamba amekuja kwa sababu gani huyu Yesu wetu? Tunaelewa kwamba Yesu amekuja ni kwa sababu ya ukombozi wetu kulingana na kifungo ambacho tulifungwa wakati mwanadamu wa kwanza alipoanguka. Hivyo anakuja ili atufungue, anakuja ili atusaidie. Lakini kuna siri nyingine ambayo iko pia, siri ya tatu ambayo sitaieleza hapa, tutaelezeana katika sehemu yangu ya pili. Asante sana kwa kuangalia sehemu ya kwanza. Kuna siri nyingine ambayo ipo katika sehemu ya pili ambayo ni kubwa. Kuna mambo makuu mawili ambayo yanatendeka katika Christmas na wengi wamefika sehemu hawayatambui au wakati mwingine hawaelewi. Hivyo usipende kukosa katika sehemu ya pili, uelewe ni siri gani ambazo zimekaa katika siku ya Christmas, na ukijua basi itakuwa vyema katika kusherehekea. Asante sana. Eliya Kiyogera, kijana wa Yesu, nakupenda. Amen.